Mimi niliingia kama mheshimiwa MP 208. For me it was baptism by fire. Ile vita niliona Kenya na nilikuwa mdogo, mimi sijawahi kuona hivyo. Ilinibidi nilikuwa natembea na kina Saitoti na wale wengine kwenda mpaka Naivasha kutuliza. Wale wengine walikuwa wanaenda pande zingine za Kenya kutuliza. I am saying in the name of Jesus, anyone who will bring fight in this Kenya shall come down in Jesus' name. Hatutaki vita tena. Wale wanakufa ni watoto wetu, si ndio? Unabeba mtoto miezi ngapi? 9. Alafu unamlea, akikuwa kijana anafanya nini? Anauawa. Tutakubali hiyo kina mama? Na nataka kuwaambia hii Kenya sio ya mtu mmoja. Tunaelewana? Lazima Wakenya washikane. All tribes lazima tushikane. Na kama ni katiba tupindue, tuweke nafasi ya kila mtu, watu waache kupigana. Ama mnasema nini? Tutakuwa tukishindia viti moja ati watu wanapigania viti. Si mwingine akuwe vice president, mwingine akuwe president, mwingine akuwe prime minister. Na sisi wachane na sisi tufanye biashara zetu, si ndio? Kama hiyo ndio itafanya tulete amani Kenya, tupindue nini? Katiba. Watu wasio wanapigana kila siku, kabila zote ziwe zinapata nini? Viti, si ni sawa? Tukifanya hivyo si mambo itakuwa mzuri? Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru sana na niwaambie tuko kwa Embrace. Na mheshimiwa wetu Kalonzo ako kwa ana support Embrace. Mmeona waheshimiwa wetu hapa, si walikuwa hapa? Tuko na nyinyi na tutashikania kujenga hii nchi ya Kenya. Kingine nataka kusema, you know men, we love you so much. Men, we love you. Wanaume tunawapenda sana. Hakuna kitu mbaya mwanaume kuinua mkono kuchapa mama, si ndio? Si ukiona ako na mdomo mwingi si utembee tu na uende. Ukirudi atakuwa amenyamaza. Kwa nini uinue mkono upige mama? Na wewe mama ukiona mwanaume ameenda juu, nyamaza. Hata kunyamaza ni ji, hata kimya ni ji, ni jibu. So let our men take care of us and we take care of our men, okay? Wanaume wetu tuwachunge na wao wafanye nini? Watuchunge, because hii mkono haiwezi kujifanyia mambo peke yake, si ndio? Si lazima ishikane na hii mkono ingine. Kwa hivyo mi nawaambia tukae na amani na tupendane.
Kama wanadada wa Embrace, tumekuja hapa na najua tulitanguliwa na Yesu mwenyewe hapa, kwa hivyo kwa sababu tulimtuma. Na kwa nini tumekuja hapa? Mimi nataka kusema tu hayo machache, alafu nitawacha. Imeandikwa kwa Biblia yangu, if any two agree on any matter here on earth and they ask, it will be done for them by my Father who is in heaven. Amen. Tena imeandikwa, wherever you shall step, there I shall give you. Amen. So tumekuja hapa, wadada wenzangu wamesema yote. Tumekuja hapa kwa sababu huu umati wote tumekubaliana hakuna ufisadi tena Kenya. Sema amen. Tumekubaliana hakuna mauaji tena ya vijana wetu kama ndege ya angani hapa Kenya. Sema amen. Hakuna ubakwaji ya watoto wetu wasichana hapa Kenya. Sema amen. Tunasema hakuna kuua ovyo ovyo wa mama zetu kwa hii nchi. Semeni amen. Na tunataka kutangaza hadharani, sisi ni kina dada na tumevaa rinda, lakini kwa roho tuko na ile chuma ya kiume. Tutapambana na tutasimama imara nyuma ya presidenti wetu Uhuru Kenyatta na kinara wetu wa ODM Raila Amolo Odinga na viongozi wote wanaopenda amani, na tutanyakua Kenya. Kwa hivyo leo hii tumekuja kunyakua Murang'a County kwa amani, ili Watu waendeze biashara zao na tuone maendeleo. Mmekubaliana na mimi? Kama mmekubaliana, nionyeshe ishara ya mkono hivi. Tumechoka.
Budget ndio ile kamiti ambayo sasa inagawanya mali ya Kenya, kumaanisha ya kwamba chama imemtambua. Na Mama Wanjiru tuliingia na yeye Maito Wanjiru Washege, tuliingia na yeye bunge ile mwaka ingine. Tukiingia yeye akawekwa kama chair wa Education Committee. Education Kenya nzima ni yeye alikuwa anaangalia, ni wa nguvu ama si wa nguvu jamani? Mara hii tukiingia akawekwa kama chair ya Committee of Health. Afya yote nchini ni yeye anaangalia, ni wa nguvu ama si wa nguvu jamani? Nyinyi mko na mama kweli kweli, na sitaki mumgwaruze. Mkiwa na kiongozi mzuri mnampamba. Fanya nini? Mnampamba. Na leo tumekuja hapa kufanya embrace, kuleta amani mashinani. Lakini kando na hiyo pia wamama Wanjiru wamekuja kuleta projects za National Government Affirmative Action Fund. Ile ni pesa ambayo tumepewa kama women representatives, lakini ni kidogo sana. Lakini Mama Wanjiru anatumia vizuri. Leo najua kuna groups hapa, mtatoka hapa na pesa muende nazo nyumbani. Si ni namna hiyo? Kutoka katika ngafu. Inamaanisha hatujakuja kuongea tu ama kupiga siasa ama kupiga gumzo, lakini tumekuja pia maisha yenu kama wamama wa Murang'a ibadilike. Na nyinyi mkienda na zile pesa jamani, muzitumie vizuri. Mkienda katika groups, msianze vita kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa ni shetani. Ama hamjui hiyo? Pesa si ni shetani? Saa hii mnacheka tu. Pesa ikishaingia kwa group mnaanza kuambiana pesa hii, huyo chairman si amekula hiyo pesa. Umeona hiyo? Mtafanya namna hiyo kweli? Si mtakuja pamoja na pesa itumike vizuri? Kwa sababu Mungu ni wajabu, atatutoa chini, atuweke katikati, atupeleke wapi? Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu kanitoa chini, kaniweka kati. Mimi nilikuwa naunga mkono sana Raila Amolo Odinga. Sabina hapa alikuwa naunga mkono sana Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi mkiniona pale bunge nilikuwa nasema wamama tibi tialala hii na ile. Hata speaker nilikuwa namwagia yeye maji. Nilikuwa na wazimu mwingine sijui ilikuwa imetoka wapi. Lakini tangu hii maneno ikuja ya handshake, tumekuja pamoja jamani. Nataka kumshukuru sana Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni president wa Republic of nini? Kenya. Mimi ni supporter wake namba ngapi? Moja. Tangu handshake. Na nimshukuru pia sana Raila Amolo Odinga kwa sababu walikubaliana. Wakasema tushikane mikono, shika jirani yako mkono. Uliza yeye nani ni Uhuru, nani ni Raila kati yenu hapo, hebu semeni. Najua wengi wenu ni Uhuru lakini ni sawa. Kwa hivyo handshake lazima tushike. Unajua kuna wale ambao wanasema handshake labda ni siasa, si siasa. Ni kwamba ni amani, sisi turudi kazini. Wewe kama unafanya biashara shambani, rudi shambani. Wewe kama unashuka nywele saloon, rudi saloon. Wewe kama unakamua ng'ombe, rudi kukamua ng'ombe. Siasa ili na siasa itakuja huko mbele. Na ikikuja watu watajitokeza na watapambana. Lakini kwa sasa turudi wapi? Kazini. Tumsaidie Uhuru Kenyatta pia amalize kazi. Na kama Wanga ndio anasema Uhuru afanye kazi, je, nyinyi watu wa Murang'a mtasema namna gani? Afanye ama asifanye? Unajua nataka kuambia kina Sabina na nawashukuru sana kwa kushikilia Uhuru. Unajua mimi mtu akiguza Raila napita na yeye. Tunapita na wewe. Na tunataka tuseme mtu akiguza Uhuru tunapita na nini? Na yeye. Sawa sawa. O mama hai. Karibu niseme tibim lakini nawacha tu. Nikisema ya kwamba sasa tumesoma budget. Na nyinyi watu wa Murang'a, pesa yote wale ambao wanaajiri watu nchi ya Kenya wanatoka hapa Murang'a. Ukiangalia James Mwangi, ukiangalia Macharia, ukiangalia nani,
Ukiangalia Munga, ukiangalia wote wanatoka hapa Murang'a, ni kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Na nataka group zenu zikuje hata zifunze zetu vile mtu anaweza fanya bidii na ase na atumie baadaye. Lakini hatutaki pesa ziibiwe. Kwa hivyo tuseme no to corruption na tuunge Uhuru mkono kwa vita dhidi ya ufisadi. Mnakubaliana hiyo jamani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Then we want to tell the men of this nation, they will not intimidate the women in leadership. And they will not use sexuality to intimidate. Kila mama wanashika lazima waanze tu story mpaka wanafanya Photoshop ili waaibishe wamama. Tuseme shetani ashi, shetani ashi. We want to warn the men of this nation that we are going to compete with ideas, lakini sio kwa mangumi. We will not fight physically. Wacha turudi mashinani to fight na kuleta development. We are standing with these two women today. And we want to tell them, walk with your heads high. Wakikugonga, wanafikiria unaenda chini, hata tafuta high heels unatembea vizuri kabisa. Na hata uanze na walking style mpya. Wajue huko, they will not bring us down. Hawataweza. Kwa hivyo nataka tuwakaribishe Esther Passaris, najua kuna pahali anaenda.
Tuanze kuzungumza amani na tuanze pia sisi wenyewe hata kama wabunge tuanze kupendana. Bado kuna shida kwa sababu hiyo mbegu imepandwa miaka nyingi sana iliyopita. Na sisi kama tunataka kusema ukweli, lazima tuanze kuamini kuwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na baba Raila Amolo Odinga wamesema kama wanataka kuacha legacy, legacy yao iwe ya kuunganisha Wakenya. Kwa sababu hata tukisema tunataka kupigana na uadui nyingi ambao tuko nazo, ufisadi ikiwa moja yao, hatuwezi kupigana na kitu yoyote kama hatuna upendo, kama hatuna amani. Sisi kama wamama, sisi ni wengi sana, tuko 52%. Na sisi kama wamama tunajua tunateseka. Kuna ile mateso ambao uko nayo kwa moyo na kwa akili na inakusumbua, inaitwa depression, kwa sababu unaona maisha yako haiendi vizuri. Alafu kuna ile ingine ambao sasa unapigwa na uko na alama na unatokwa damu na unajisikia kama wewe ni mama na uko na watoto, ukipigwa unajiona kweli mimi ninafaa kupigwa na mimi niko na watoto. Ha? Na unaona umeumia sana ndani. Alafu kuna ile uchungu ambao huwezi kuregesha maisha, inaitwa femicide. Tulikuwa kwa Nairobi, Embrace ilikuwa kwa Nairobi tukisema hatutaki tena kuona mama anapigwa na anauliwa kwa sababu ya mapenzi au kwa sababu ya chuki. Tuko na shida wa mama, lakini serikali yetu iko na nia nzuri, iko nia ya kutusaidia kama wamama tuinuke. Na hii woman rep, hii kiti ya woman rep tumepewa pesa, lakini tunanyimwa pesa zaidi ya kufanya ile kazi tunafaa tufanye. Ndio maana tukikuja tukiwapatia usaidizi, pesa yenyewe ni kidogo sana. Na tunasema kwa sababu tuko na wanaume wengi bunge ambao hawapendi wamama na hawataki kuona wamama wakienda mbele. President wetu ame-implement 2/3 kwa executive, not more than 2/3. Ameweka wamama na tumeona ameweka wamama washujaa kufanya kazi, hata defense iko na mama, health iko na mama, ha? Tuko na foreign affairs iko na mama. Yeye amefanya, lakini bunge imekataa kupatia mama haki yao. Nataka kuambia wamama 2022, kama tutazungumza 2022, wamama musimame na wamama wenyewe wenzetu. Tusimame ili sisi sote kama wamama tusiambiwe kila saa hatupendani. Kwa sababu mimi nikiwa na shida, sijaona mwanaume anakuja ananishika ananiambia mama pole kwa shida zako. Tunashikana sisi kama wamama. Kama jana mliona nani alitoka bunge? Mliona wanaume wakitoka na mama mwenzetu? Kulikuwa kwa wamama peke yao, si ndio? Jiambie kitu kimoja, kama mnataka Kenya iende mbele, tafadhali tuweke wamama kwa hizo viti za bunge ili tuweze kuwafanyia kazi kama wamama wenzenu, si ndio? Hatupiganii kitu ingine. Tunatukanwa na wanaume kila saa. Tunaambiwa sisi ni maslay queen, sisi ni hii, sisi ni hii. Tumesema sisi ni watoto wa Mungu na tunaishi vizuri, na wewe mwenyewe angalia yako, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anaweza kuangalia maisha yangu. Universal health ambayo ni agenda ya serikali, huyu mama amepigania pesa tupewe, Na tumeona pia kuna shida hapo, lakini tunataka kuambia universal health itatendeka kwa sababu tuko na mama shujaa. Mko na mtoto mzuri sana hapa, mumwangalie, na nyinyi wenyewe ndio mumemleta hapa, na nyinyi wenyewe ndio mnaweza kumshikia na kumuinua sana juu, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mimi ni seneta mteule kutoka chama cha baba na mama, chama cha KANU. Kwa hivyo pia ninaleta salamu ya mkubwa wetu, kinara wetu Gideon Moi ambaye yuko na President Uhuru Kenyatta, na pia tunashukuru ya kwamba hii handshake na building bridges inalete wamama, inalete wababa, inalete vijana pamoja. Lakini watu wa Murang'a, ningependa sana kuwapongeza kwa yule mama mshupavu ambaye mumemchagua. Mama Sabina Chege ni mama mshupavu, ni mama ambaye hata wanaume watano hawamfikii. Kwa hivyo ninawapongeza. Nimeona pia watu wa Murang'a ni watu ambaye wanaogopa Mungu sana. Nimeona maombi ile imeendelea hapa, na ni kwa sababu hiyo Mungu amewapatia kiongozi mcha Mungu, kiongozi ambaye anawaelewa, lakini ambaye pia anamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mambo mengi. Sisi kutoka Senate ningependa kusema mambo moja tu. Jana tulikuwa na budget. Hiyo budget ni trilioni 3. Hizo ni zeros mingi, hata sitasema. Lakini tunasema counties ambaye mahali tunaishi, pesa iende kwa county. Pesa lazima ipangwe iende kwa national government ndio, lakini pia iende kwa county, pesa ambaye inafaa. Sisi kama Senate tunasema pesa ikienda kwa county msiogope. Kama kuna governor ambaye ana ako vile ama hivi na hivi, tuko na governor wetu, governor wa mama kwanza wanachunga pesa. Governor Waiguru yuko hapa, hakuna siku pesa yake imewahi kupotea. Kwa hivyo sisi tutahakikisha ya kwamba hakuna pesa inapotea county, lakini lazima pesa iende kwa county, kwa sababu sisi sote tunaishi wapi? Tunaishi county, sio? Na kama kuna mambo yoyote tutahakikisha pesa inaenda kwa health na Maito Sabina ni chairperson, one of the few women who are chairpersons katika bunge, na anawatetea kwa sababu health ina affect wamama zaidi ya kila mtu. Wamama ndio wanabeba watoto, wamama ndio wanaangalia watoto. Kwa hivyo kwa hayo machache ninawapongeza watu wa Murang'a, nimeshukuru sana, nimewaona tukipita pale mnafanya kazi. Kama kuna kitu moja watu wa Murang'a, they are hard working. Pongezi sana, muendelee na hiyo kazi. Hakuna mtu anaweza kukupatia what we call tokenism. Mujitegemee, na nimeona mnajitegemea. Miradi mbalimbali tumepitia hapa, hakuna mahali tumeenda tukaona miradi mzuri mzuri kama haya. Kwa hivyo pongezi kwa watu wa Murang'a.
Mombasa hoye! Murang'a hai! Murang'a embrace! Leo tunatangaza amani, sio? Kwa hivyo mpe mwenzako mkono na tuimbe amani ya Bwana isambae, sio? Ni lazima kama wamama kule mashinani tupendane. Mimi wakati wa campaign nilikuwa nikiambia watu wangu, usiende kukampeni nyumba zingine, anza nyumba zako, nyumba 10 kwanza. Ikiwa huwezi toa jirani ambao ni jirani zako, why do you go far? Kwa hivyo jamani, tusambazeni amani na Mwenyezi Mungu atatubariki kama wamama, kwa sababu mama ni Mkenya halisi.
Murang'a hoye! Wapi nduru ya vijana? Wapi nduru ya Jike Simba Sabina Chege? Wapi nduru ya Uhuru Muigai wa Kenyatta? Wapi nduru ya Baba Raila? Mimi nataka kuleta mbiu ya mgambo kutoka kule pwani kuileta hapa Murang'a County. Na mimi niseme namshukuru sana Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu yeye aliamua na akasema enough is enough, lazima tulete amani katika taifa la Kenya. Muliona wapi fahali Akikubali ya kwamba nitafanya kazi na fahali mwenzangu. Hiyo sio kitu rahisi. Na kama Uhuru Muigai alikubali kumuita Raila, na Raila akakubali akasema tuunganishe taifa la Kenya, tulete amani katika taifa la Kenya, mambo ya siasa yatakuja baadaye. Na sisi kama wamama ambao tunabeba mimba miezi 9, tunazaa watoto, vijana hawa wengi tunawaona hapa, kama hakuna amani hawawezi kupata ajira. Na tunajua Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kupitia serikali yake, jana tumeona wameweka bajeti ya trilioni 3 zikiwemo pesa za biashara fund ambayo itawezesha vijana, kina mama, walemavu waweze kujitengezea miradi na kuweza kutengeza ajira. Hata ile digital ajira ile ya vijana ambao wataweza kujitafutia kazi kupitia mtandao huo wa kiserikali. Haya yote hayawezi kufanyika kama sisi tutakuwa tunapigana. Juzi na jana wakati wa post election violence, vijana wengi wa Central walipoteza maisha yao. Vijana wengi wa Rift Valley walipoteza maisha yao. Vijana wengi wa Nyanza walipoteza maisha yao. Sisi kina mama tulilia, tulimlilia Mwenyezi Mungu, tukasema wako wapi vijana wetu? Wako wapi mashababu wetu? Wako wapi viongozi wetu wa kesho? Wengine wamepotea mpaka leo. We don't know their whereabouts. And just because of politics. We are saying enough is enough. Majirani zetu Tanzania wamefanya election many, many times. Hatujawahi kuona vita. Na Waswahili wanasema fahali wawili wakipigana zinazoumia ni nyasi. No more nyasi kuumia. Hatutakubali tena nyasi kuumia kwa sababu ya siasa za pesa nane. Huu ni wakati wa maendeleo. Tuliomba kura, tukawaambia Wakenya tupeni kura tuingie kwenye viti tuwalipe maendeleo. Sasa ni wakati wa maendeleo umefika, bado tunataka kurudi kwa siasa, hiyo haitawezekana. Wakati tunafanya siasa za mapema, corruption na ufisadi unazidi, kwa sababu lazima uibe, lazima utafute pesa ndio uweze kufanya siasa ya muda mrefu. Siasa ya muda mrefu inahitaji pesa. Utatoa wapi hiyo do? Si itabidi lazima uibe ibe zile za wananchi, zile mwananchi analipa ushuru, ili uweze kutengeza hiyo kampeni ya haraka. Mimi nakubaliana na wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta kamwana. Hii maneno ya siasa itangoja baadaye, na wakati wa siasa ukifika, ngoma ya siasa itatambaa. Na kwani nani alisema Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta amechoka kwa siasa? We still need you 2022, Your Excellency. You are still very strong. The president is still very strong and is still very, very young. Kwa hivyo hii maneno kila saa tunapiga mdomo na tunasahau,